Shangwe na nderemo za wananchi wa kata ya Bombambili katika jimbo la Songea mjini wakifurahi na mgombea udiwani wa kata hiyo Jeremia Mlembe katika mkutano wa ufungaji wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya mtaa wa Mtakuja. Mgombea udiwani wa kata hiyo Jeremia Mlembe akizungumza kwenye mkutano huo wa ufungaji wa kampeni alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Mlinipa nafasi mwaka 2020 niwe mgombea wa udiwani kata hii ya Bombambili. Mliniamini na mlinipa kura za kutosha, nikawa diwani wenu kwa kipindi cha miaka 5. CCM oye! Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wana Bombambili, kuwashukuru sana wana Kawawa, kuwashukuru sana tawi la Bombambili, kuwashukuru sana Sokoine, kuwashukuru sana Miembeni, lakini kuwashukuru sana na Mtakuja. Mtakuja oye! Pamoja na kuniamini, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Damas Daniel Ndumbaro. Lakini nichukue nafasi hii pia kujishukuru mimi mwenyewe kwa kazi kubwa nzuri ambayo tuliifanya katika kata hii ya Bombambili. CCM oye! Kipindi mimi naingia madarakani na Mheshimiwa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Mbunge, mtaa huu wa Mtakuja mna shule yenu inaitwa Mputa. Mlikuwa mna darasa moja tu, lakini mlikuwa pia mna choo ambao wanashare watoto wa kike na wa kiume. Kwa kipindi changu cha miaka 5 tukishirikiana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mbunge Damas Daniel Ndumbaro na mimi mwenyewe, tumewajengea pale madarasa 5, tumewajengea pale vyoo vya watoto wa kike vizuri vya kisasa, lakini tumewawekea mfumo wa maji shule yenu ya Mputa, lakini pia tumewawekea na umeme shule yenu ya Mputa. CCM oye! Mama Samia oye! Jeremia oye! Damas Ndumbaro oye! Pamoja na haya yote, shule yetu ya Bombambili ambayo baadhi ya watoto wenu wenyewe wanasoma pale shule ya msingi Bombambili, kwa muda wangu wa miaka 5 tumejenga pale madarasa 11, tumejenga pale vyoo 3 na mambo mengine mengi ambayo wenyewe mnayajua tumeyafanya katika shule zetu hizi mbili. CCM oye! Lakini pia hizi shule zenu wote watoto wakifaulu wanaenda kusoma sekondari ya Bombambili. Sekondari yetu ya Bombambili kwa kipindi cha miaka 5 cha Mama Samia, cha Dr. Ndumbaro na Jeremia, tumewajengea pale madarasa 18. Tumewajengea pale madarasa 2 kwa ajili ya maabara ya kusomea sayansi watoto wetu. Lakini pia tumewajengea na vyoo vya kisasa katika sekondari yetu ya Bombambili. CCM oye! Lakini miundombinu ya afya, zahanati yetu ya Bombambili, kipindi mimi naingia madarakani palikuwa hakuna jengo la kutolea dawa. Kwa sasa limejengwa jengo la kutolea dawa pale. Lakini pia limejengwa jengo kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya kina dada kujifungulia pale. Na muda tunajenga, nilitoa usia kwa vijana, naomba mjitahidi sana lile jengo litumike kwa ajili ya uzazi. Vijana oye! Kina dada oye! Saa hizi dada zetu wanajifungulia katika zahanati yetu ile ya Bombambili. Lakini pia kuna tenki la maji ambayo kwa ajili ya miundombinu ya maji tumelijenga pale, kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini miundombinu ya barabara, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametuletea barabara mtaa Melikebu ya lami, mnaiona barabara nzuri ambayo ina taa. Lakini pia miundombinu ya barabara kwa kata yote ya Bombambili, Mtakuja, Sokoine, Miembeni, Muungano na Melikebu, tumejitahidi sana kutengeneza barabara. Najua mwaka jana mvua zilinyesha sana, baadhi ya barabara hazipitiki, lakini niwaahidi kwa sababu mlipa nafasi tena, barabara hizi zitapitika. CCM oye! Ndugu zanguni, hayo nimeyasema machache, lakini tumeona kuna soko letu limeboreshwa pale, si ndio? Soko la Bombambili kwa sasa limeboreshwa.
Songea mzima huduma unapata soko la Bomba Mbili. Lakini pia kuna soko la usiku pale, nalo pia tutaenda kulihangaikia, litaendelea kudumu. CCM oye! Bomba Mbili ya mwaka 2020 sio Bomba Mbili ya mwaka 2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyinyi wenyewe mashahidi na mnaona. Lakini pia nimeomba tena 2025 2030. Niwashukuru sana wana Bomba Mbili kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi hii. Jambo la kwanza ni waahidi, mimi naipenda sana Bomba Mbili. Kwa kipindi changu cha miaka 5 kuna vitu ambavyo niliviomba, na kwa sababu mmenichagua tena na mmeniamini, endapo tarehe 29 mkinipitisha, kuna vitu nitaenda kukumbushia tu pale halmashauri. Jambo la kwanza, natamani sana sekondari yetu ya Bomba Mbili, kwa kuwa sasa ni ya kisasa, ina majengo ya kisasa. Natamani ianzie form 1 mpaka form 6. CCM oye! Hiyo nilishalianza, naenda kukumbushia. Lakini natamani Bomba Mbili tuko wengi, tuna idadi wengi ya watu. Natamani sana baada ya kuwa na zahanati tuwe na kituo cha afya. CCM oye! Wana Bomba Mbili ni wengi, hakuna haja kwenda kutibiwa Mji Mwema wala hospitali ya mkoa. Inatakiwa tupate hospitali ya kwetu katika mtaa wa Sokoine. CCM oye! Nilishaanza na waahidi naenda kukumbushia. Lakini pia kuna shule ya msingi Sokoine na kuna shule ya msingi Chandamali. Shule ya msingi Sokoine ina madarasa chakavu, lakini kwa hatua za kwanza wale ambao mnapita pale mmeona kuna madarasa mawili yanajengwa. Tumeingiziwa fedha milioni 67 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili, lakini pia choo, uzio na fence kwa ajili ya kusoma watoto wetu wa chekechea. Kwa hatua ya kwanza tumeanza na jengo liko 85%. Lakini pia kuna ukarabati wa shule nilishaanza, shule ya msingi Chandamali na shule ya msingi Sokoine. Kuna madarasa.